Siku za hivi karibuni nimemsikia mwenyekiti wa Chadema ndugu Tundu Lissu, ambaye nakiri kabisa kwamba ni mtu ambaye ninamheshimu na kumuunga mkono katika mambo yote yenye tija ya mambo mengi ya kitaifa. Mathalan, madai ya katiba mpya, mgawanyo wa majimbo kulingana na idadi ya watu, tume huru ya uchaguzi ambayo haingiliwi na mamlaka yoyote katika kutekeleza majukumu yake, iwe moja kwa moja na au kwa taadhira yake, kuandika upya daftari la kudumu la wapiga kura, kutokuengua wagombea kwa sababu ya kukosea majina au viapo vyao, kutokufanyiwa vurugu kwenye kampeni na mawakala kutolazimika kula kiapo kabla ya kwenda kusimamia uchaguzi. Ni ukweli ambao haupingiki kwamba katiba na sheria ni nyenzo muhimu katika utawala bora, uwazi na uwajibikaji, pamoja na kulinda maslahi ya taifa letu. Katiba inaainisha misingi ya umuhimu wa mambo ya ujumla, lakini sheria na kanuni hutoa ufafanuzi wa kina na kutoa utaratibu na miongozo. Katiba yetu ya 1977 ndiyo sheria mama ya nchi ambayo ndiyo imebeba maono ya nchi kama taifa. Lakini katiba yetu ina mapungufu mengi, ina mapungufu mengi sana ambayo yanaruhusu matumizi mabaya ya fedha na rasilimali za nchi, na katiba ambayo ni katiba ambayo haiwezi kujilinda, na hivyo kutoa nafasi kubwa kwa viongozi na watendaji wa serikali ambao sio waaminifu kutumia madaraka yao vibaya katika kufanya maamuzi ambayo yanaligharimu taifa letu bila kuchukuliwa hatua yoyote. Hivyo ni wakati muhimu wa kuisuka katiba yetu ili kuzuia mtu au taasisi yoyote kufanya jaribio lolote la kutapanya na kuvuruga uchumi na ustawi wa nchi yetu. Mtakumbuka hata siku Tundu Lissu alipotangaza nia yake ya kugombea mwenyekiti pale Mlimani City, nilikuwepo kumpa sapoti ya harakati zake za kuleta mageuzi imara ndani ya upinzani Tanzania. Lakini nimesikia akisema kwamba tunaweza kuahirisha mchakato wa uchaguzi hata baada ya miaka 2 hadi 5. Kauli hii mimi imenistua na kunisikitisha sana kwa sababu sio tu inahalalisha uvunjifu wa katiba, bali inahalalisha mambo maovu yanayofanywa na baadhi ya viongozi na watendaji wa serikali. Ifahamike kwamba Tundu Lissu alipata kuungwa na mkono watu wengi wa aina zote, wakiona matumaini kwamba nchi sasa inaenda kuondokana na viongozi wazembe katika taifa letu na kuhamasisha utawala wa sheria. Nchi yetu leo ina mambo mengi sana ambayo yanarudisha nyuma sana ustawi wa uchumi na wananchi wetu na maisha ya wananchi. Nitatoa mifano kadhaa. Lazima tukubali kabisa, ambayo ni ukweli ambao uko wazi, kwamba hatuwezi kuacha kufanya uchaguzi. Reform, mimi ni muumini wa reform. Yaani ile reform mimi nakubaliana na Chadema au na Tundu Lissu kwa 100%. Lazima tufanye reform, na hizo reform zifanyike ndani ya muda mfupi, kwa sababu dokumenti zote au mtaathari wote wa kufanya marekebisho na mabadiliko ipo. Tunaweza tukatumia katiba pendekezwa, tukatumia katiba ya Jaji Warioba, rasimu ya Jaji Warioba ambayo ina maoni makubwa mno, imejenga katika misingi ya kutengeneza kwamba tuwe na taifa lenye viongozi waadilifu, tuwe na taifa lenye viongozi wazalendo katika nchi. Na kweli kwa katiba tulionayo hii inaweza ikafanya viongozi wengi wao wasiwe wazalendo, kwa sababu inawapa mwanya wale viongozi kufanya mambo wanaoweza kufanya na hawezi kuchukuliwa hatua yoyote. Hili ni jambo ambalo kwa kweli mimi mwenyewe naungana nalo kwa 100% kabisa. Lazima reforms zifanyike kwa dhati ya moyo wangu, na mimi nawahamasisha Watanzania wote kabisa tuungane na wale watu wanaopambana kuhakikisha kwamba reforms zinafanyika ndani ya nchi. Lakini hatuwezi kuacha kufanya uchaguzi mwaka 2025 kwa sababu ni kuvunja katiba. Naomba nisome katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 90 inasema hivi, ibara ya 91 inasema hivi: baada ya uchaguzi mkuu, rais ataitisha mkutano wa bunge jipya.
Ufanyike kabla ya kupita siku 7 tangu kutangazwa matokeo ya huo uchaguzi mkuu katika majimbo ya uchaguzi yote isipokuwa katika majimbo yale ambayo uchaguzi umefutwa na kufanywa upya. Sijajua kama tunaelewana vizuri. Maana yake ni nini? Wabunge waliopo leo ubunge wao unakoma baada ya wabunge wengine kuapishwa. Hata rais akivunja bunge, kwa mujibu wa katiba, wale wabunge wataendelea kuwa wabunge. Lakini yapo mambo ambayo nataka niwaonyeshe Watanzania kwamba kwa nini tunahitaji kufanya uchaguzi huu 2025 na ili tupate viongozi ambao wataenda kusimamia rasilimali za wananchi na wananchi kwa ujumla wao. Hatuwezi kukubali kuacha kuenda kufanya tuache eti uchaguzi, tuache kufanya uchaguzi eti hawa viongozi hawa waliopo madarakani na wabunge hawa walioko madarakani waendelee kwa miaka mingine. Hili hapana, kwa sababu tunavunja katiba na sisi hatuwezi kuvunja na hatuwezi kukubali kwamba katiba yetu ivunjwe kirahisi hivi. Yapo mambo ambayo nitaelezea kwa nini tunatamani tufanye uchaguzi wa mwaka huu ufanyike. Na tena tunatakiwa tupate viongozi wazalendo ambao wataenda kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Mathalan, matibabu bure kwa wanawake, wazee na watoto. Mtakumbuka kwa mujibu wa sera ya afya inasema kwamba makundi ya wanamama wajawazito, wazee na watoto wanapaswa kupewa matibabu bure. Lakini leo nenda hospitalini, nenda katika vituo vya afya, nenda kila pahala, wamama hawa wanachoambulia ni matusi kwa baadhi ya viongozi. Sasa tunahitaji wabunge watakaoenda kutengeneza, kukomesha kauli za namna hii, kwa sababu bunge kiuhalisia limefeli kulinda, kuikaba serikali. Tungekuwa na bunge imara, tusingeona viongozi wakiwa wanatoa kauli za namna hii za kutweza watu. Kwa hiyo ina maana kwamba lazima kabisa tuende tukachague viongozi ambao wataenda kwa ajili ya kuwapigania, wataenda kwa ajili ya kuwapigania na kusimamia maslahi ya wananchi, ili kusudi wananchi wapate matibabu yaliyo bure kwa mujibu wa sera ya afya. Wazee na wenyewe wapate haki zao na watoto na wenyewe wapate haki zao. Lakini wafugaji kutaifisha mifugo. Kumekuwepo na mtindo wa ukamataji na utaifishaji holela wa mifugo unaofanywa na baadhi ya watumishi na wa serikali ambao sio waaminifu, ambapo wamekuwa wakikamata mifugo bila hata kuwepo kwa viongozi wa vijiji na kata, hata kuhakiki idadi ya mifugo. Wale ng'ombe mifugo waliokamatwa hawahakiki. Maana yake sasa inapelekea wale mifugo wanaweza akapigwa mnada ndani ya hifadhi. Tumeshuhudia mifugo mingi tu. Halafu hao mifugo wanaweza akafa kwa sababu watakosa malisho, watakosa maji, watakosa chanjo. Haya mambo haya yameruhusiwa na watu katika taifa hili. Lakini vile vile mifugo kupigwa mnada kwa bei ya kutupwa ndani ya hifadhi kwa wastani wa shilingi 100,000. Mbaya zaidi, hata wananchi ambao walishashinda kesi mahakamani na mifugo yao kutaifishwa, baada ya mifugo yao kutaifishwa na serikali, mpaka leo hawajarejeshewa mifugo yao. Tunakumbuka kuna kesi wafugaji walifungua kesi mahakamani, walienda kushtaki kesi, mahakama ikaamua kwamba hawa wafugaji warejeshewe mifugo yao. Walikuwa ng'ombe zaidi ya 11,438, lakini na punda 13 na kondoo 9. Mambo haya yamefanywa huku Watanzania wakijua yanafanywa na Watanzania wananyanyaswa, lakini wabunge, bunge liko kimya, viongozi wako kimya, wanashindwa kutekeleza. Leo nenda sehemu nyingi tu, wananchi wale wafugaji wanaporwa ng'ombe zao, zinakamatwa, na wengine zinashikwa ng'ombe zao, zinaswagwa, zinapelekwa porini, halafu wananyang'anywa, wanataifishwa ng'ombe zao, na wengine wamepigwa risasi. Ninazo picha nyingi za watu hao. Matukio yapo mengi ambayo yamefanyika. Mambo haya yameibuka mpaka bungeni, lakini wabunge wameshindwa kuchukua hatua dhidi ya serikali, dhidi ya unyama huyo wanaotendea wafugaji, jamii ya wafugaji. Na mimi ndo na hapa najaribu kujiuliza, hivi kweli ndani ya bunge jamii ya wafugaji wako wangapi? Hivi kweli ndani ya kamati kuu ya CCM jamii wanaowakilisha kutoka jamii ya wafugaji wapo wangapi?
Kwa nini hawapiganii haya maswala? Kwa nini imekuwa ni kimya, wananchi wanaendelea kunyanyaswa na kuteswa katika nchi yao? Ni matatizo makubwa. Mimi natoka kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa ambayo kazi yao kubwa ni ufugaji na wakulima na uvuvi. Lakini nenda sasa kwenye sekta ya jinsi wanavyoteswa wafugaji. Wanateswa, hawapati afya, hawapati amani katika nchi yao, wanaishi kama digidigi katika nchi ya uhuru. Wakati tunapigania uhuru katika nchi hii, tulitegemea kwamba ni nchi hii, kumbuka, kwa mujibu wa katiba hii ni nchi ya wafugaji na wakulima. Sasa wakulima na wafanyakazi. Sasa wafugaji na wenyewe wako ni miongoni mwa watu ambao taifa hili, yani unajua kuna wakati mwingine unajiuliza kwamba hivi taifa hili tumekosa, yani hawa wafugaji wamewakosea nini Tanzania hii? Au serikali hii imewakosea nini wa Tanzania? Hii hawa wafugaji. Kwa sababu unajiuliza tuna mifugo zaidi ya milioni 36 ng'ombe peke yake. Na tuna mbuzi zaidi ya milioni 26. Kondoo zaidi ya milioni 9.9. Na lakini kuku zaidi ya milioni 115. Lakini cha ajabu, mifugo hii na wakulima hawa, wafugaji hawa wanateswa katika nchi hii, yani azifu kwamba ni wakimbizi katika nchi hii. Sasa hili jambo tunataka tulikomeshe. Tunahitaji viongozi wataenda kwa ajili ya kulikomesha hili jambo. Na viongozi hawa hawawezi kupatikana kwa mapinduzi ya kijeshi, wanaweza wakapatikana kwa mapinduzi ya kula. Wananchi waende wakachague watu viongozi ambao watawatetea, watatetea wafugaji,